Msafara uliobeba mwili wa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa uko njiani kwenda kijiji cha Ngarashi wilayani Monduli, Arusha, huku maelfu ya wananchi waliojitokeza barabarani kumuaga kiongozi huyo maarufu nchini wakiwa ni wengi. Hata hivyo, wakati wa msafara huo ukiwa eneo la Ngarenaro, wananchi wengi wakionekana kuwa na hisia za majonzi na kila mmoja akitaka kugusa japo gari lililobeba mwili wake. Mmoja wa wananchi hao alishambuliwa kwa kupigwa ngumi. Katika tukio hilo la kushangaza, mtu mmoja alionekana kuwa sehemu ya walinzi wa msafara huo alimpiga mwananchi huyo ngumi ya uso iliyosababisha aanguke chini, jambo ambalo likapelekea maoni ya wananchi kuwa wengi isivyo kawaida. Mmoja kati ya wadau ameandika, mkiona gari ya polisi ombeni lifti, msiogope. Amerejelea ile habari ambayo ilisambaa sana kwamba watu walikuwa wanaogopa kuomba lifti katika magari ya polisi, lakini amewakumbusha hii kauli. Mtu mwingine ameandika lakini huyu alikuwa anaingia barabarani ili iweje, kastahili. Na mdau mwingine ameandika da, acha ninyamaze. Mtu mwingine ameandika kama walikuwa wataki watu waomboleze barabarani wangempakia kwenye helikopta, hii haikubaliki kabisa. Na mtu mwingine ameandika at the moment we even don't know kama ni muhimu kukimbia hivyo pembeni ya gari, ubabe mwingine bwana, sio muhimu kabisa. Na mtu mwingine amekuja kuandika du, sasa kulikuwa na haja gani ya kumpiga, si angemsukuma akatoka. Na Katarina Karatu amekuja kuandika jamani, afu ukute alikuwa na njaa ndio maana kaanguka. Mtu mwingine ameandika huu ni ushenzi wa kupitiliza, huyo jamaa akanitoa kwenye mudi. Kuna haja gani hasa ya kumpiga baba wa watu? Kama ndivyo, si wangekimbiza migari yao kama wanavyofanyaga siku zote kwenye misafara yao. Na mtu mwingine pia anafahamika kwa jina la Saduni ameandika nguvu iliyotumika ni zaidi ukilinganisha na jambo alilofanya huyo jamaa. Kwenye sheria kuna kitu ina reasonable force na excessive force. Ukitazama vizuri unaweza kuona kuwa nguvu iliyotumika ni zaidi ya huyo jamaa alichokifanya. Kuna kesi moja askari alihukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kutumia nguvu iliyokisiri kama hivi. Ndio, mtu mwingine ameandika huo sio binadamu kabisa, ni unyama. Nimejiuliza huyo mtu hivi anaweza kuiba jeneza akakimbia nalo? Hawa walinzi ifike hatua wajue kwamba nao wanakufa. Huwezi kumpiga mtu asiye na hatia kisa msiba. Nimeumia sana. Kimsingi comment zimekuwa ni nyingi sana kwa Watanzania ambao wameonekana kuto kupendezwa na jambo ambalo mlinzi amelifanya, kumpiga ngumi mwombolezaji huyo ambaye alitamani hata kugusa gari lililobeba mwili wa marehemu Edward Lowassa. Hii ni News Updates, langu jina ni Latifa Leonard Kita. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya VOT Media. Asante.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.